Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, kukuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Miongoni mwa habari kubwa tulizonazo siku ya leo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha zaidi ya shilingi bilioni 35 kama makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi ya fedha ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 23/24, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 23/24 yenye jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 445 na 41 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 651 285 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 13 milioni 831 160 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 11 milioni 831 160 elfu.
Baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ya Chama cha Walimu Tanzania CWT wamemtaka katibu mkuu wa chama hicho Joseph Maganga kusitisha shughuli za kiofisi mpaka hapo mkutano mkuu wa baraza kuu utakapoitishwa. Tumezungumza na mwanasheria wa Chama cha Walimu Tanzania kuhusu usahihi wa sheria zilizotumika na kamati tendaji kumuondoa katibu mkuu wa chama hicho kwenye nafasi yake. Kuelekea wiki ya kupambana na bidhaa bandia duniani kuanzia Juni 8 mpaka Juni 13, 2023, Tume ya Ushindani nchini FCC imewataka walaji nchini kuacha kununua bidhaa zisizo na ubora kwani zinapelekea madhara kwao.
Kwa hiyo naomba kupitia kwenu niwaambie kwamba tutakuwa na maadhimisho ya siku ya kupambana na bidhaa bandia duniani, na shughuli hiyo inafanyika kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15 Juni kwa kipindi cha wiki nzima. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza ni kwa sababu hili ni jukumu letu kama FCC. FCC ni taasisi iliyoundwa na serikali na tunasimamia sheria mbili kwa sasa. Sheria ya kwanza ni sheria ya ushindani halali kibiashara, inaitwa Fair Competition Act, ambayo madhumuni yake makubwa ni kulinda na kushajiisha ushindani katika uchumi. Lakini la pili, sheria ile inazungumzia masuala ya kumlinda mlaji.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Katika habari za kimataifa, jeshi la Ukraini limeshutumu vikosi vya Urusi kwa kulipua bwawa kubwa katika eneo lililotekwa na Moscow kusini mwa nchi hiyo, huku kukiwa na hofu kwamba maelfu ya nyumba zilizo chini ya mto huo zitafurika maji.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana amesema Serikali inatarajia kujenga viwanja viwili vya mpira wa miguu katika jiji la Dodoma na Arusha ili kukidhi vigezo vya kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.